Sio mtu wa kuongea.
Mimi sio mtu
Kwa hivyo utakavyopata hivyo hivyo. Bwana kaka, mambo vipi?
kama kawa.
Bwana, bila shaka ile dakika za mwisho mwisho ulikuwa una furaha, lakini wananchi wameinuka dakika za mwisho mwisho. Kwanza umejisikiaje baada ya mechi kumalizika kwa Yanga kushinda leo?
Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mchezo umemalizika salama. Si haba, Yanga wamekuja kucheza mpira, wale jamaa wamefanya makosa, wamefungwa goli wa jela jela.
Mnalia nini sasa?
Hatujalia kaka, hatujalia.
Unahisi ushindi wa leo Yanga amestahili?
Umestahili, Yanga ni timu kubwa. Amestahili ushindi.
Mbona kama unasikitika hujapenda kilichotokea?
Hapana, ni matokeo, lazima ukiwa mwanasoka lazima uridhike na kilichotokea.
Ulichokutana nacho ulikuwa unatarajia pengine kinaweza kutokea?
Kwa Yanga ni timu kubwa, nilikuwa natarajia kinaweza ikatokea, na mimi nimeona ushindi ni mzuri tu, hauna shaka yote. Yanga wamepata ushindi.
Bwana, wapo kileleni kwa alama moja na jana umeshika msimamo, wanasema unakaa kama status ya WhatsApp, masaa 24 umetoka.
Bado ligi ni ngumu, bado panapo majali wanatarajia kileleni tena.
Huu moto unaoenda sasa ligi, wewe unashinda, Yanga anashinda, unaionaje ligi? Ubingwa msimu huu unauonaje kwa upande wako sasa?
Kwa ligi ni ngumu, mpira timu zinacheza vizuri, panapo majali wanarejea kileleni tena.
Shukrani sana. Kwa la mwisho la kuambia kwenye mchezo wa leo, ukiwa kama shabiki wa Simba umeenjoy football, nani apewe sifa kwa upande wako? Prison alivyokamia au Yanga kuchomoa kufunga bao katika dakika za mwisho?
Aliofunga bao inabidi apewe sifa.
Waambie wananchi bana, nakusikia hapa. Wapongeze.
Mpira mzuri na upongezeni wananchi.
Eh bwana, mimi na neno moja la kuambia.
Wapongeze, anawapongeza wananchi, anawaambia bana.
Mpira mzuri wananchi.
Shukrani sana.
Na neno moja.
Bana, mambo vipi?